Hivi unakuwa unakosea. Sasa mimi nilinunua magari yangu ninayo, lakini nikanunua na pikipiki, nikasema mbona sijanunua basikeli na ndicho nilichokuwa nakiomba? Hapa nakosea, nikanunua basikeli. Japokuwa na mtoto mmoja mjinga ameniharibia basikeli yangu kweli. Sasa haifai kwa, lakini angalau nasema kwamba nimetimiza nini? Ndoto. Kwa hiyo baada ya kujifunza nikagundua kwamba elimu hii itakuwa inaweza ikanisaidia, nikaamua kwenda chuo. Soma awamu ya kwanza, nikarudi tena, nikarudi tena. Na hivi unavyoona usafirishaji nilienda mimi nikagonga mwamba. Sawa. Kwamba nilihitaji kuchungulia nione hivi mwisho wa fani hii kama nikiamua kuisoma ni nini. Sasa leo hata ukinichukua ukanifikisha bwana mmegongana hapo, labda nyinyi mmepata ajali hapo, mimi sikuwepo, nilikuwa Mwanza. Lakini ukinichukua ukanileta tu ukanifikisha kwenye ajali, ukanitua pale, nikasimama, ukaniambia tuambie kati ya hawa wawili nani ana makosa. Taangalia tu ramani hapo, wewe ulikuwa unatokea wapi? Wewe ulikuwa unatokea wapi? Ukishaniambia naangalia pale ramani najua nani alikuwa na makosa. Sawa. Lakini pia imenisaidia mara nyingi ninapokuwa barabarani nikisafiri. Ukisimamishwa na askari kenge, si unajua na wao wapo. Unajua wapo. Ukisimamishwa na askari kenge asiyejua taratibu, wewe ukishasimama na simama unajiamini kwa sababu unajua kwamba wewe uko kwenye haki. Atakuuliza, kwenye gari yako hapa vipi? Naomba nikukague. Na kiutaratibu, nadhani kiongozi kama amesahau akwambie. Utaratibu anatakiwa askari anapokuja ndani ya gari lazima msalimiane kwanza. Ni huduma kama huduma nyingine. Lakini anapofika pia aweze kukwambia bwana, naomba nifanye nini? Nikukague. Sawa. Sasa ukishamwambia karibu, anaendelea kufanya nini? Ukaguzi. Lakini kama kuna sehemu anakuambia kwamba mbona hili umefanya hivi na wewe unajua sheria, unamwambia kwani sheria inasemaje? Sasa ukimweleza sheria inasemaje, ukamwambia sheria inaposema, maana anajua kwamba unajua nini taratibu. Hawezi kukusumbua. Atakwambia basi wanaendelea na safari yako. Kwa hiyo sio kafikiri kwamba wote tunaoona wamevaa kofia wote wako sahihi. Kuna sehemu wanakuwa sahihi, lakini kuna mahali wanafika na wao wanafanya nini? Wanakosea. Kwa sababu anaweza akakosea aidha kwa kutokujua utaratibu ule. Mimi bwana nilishuhudia askari mmoja ambaye nilimzoea sana, nikaa nampa lift. Alikuwa anaenda mahakamani. Kila akienda mahakamani mara nyingi asubuhi ile mimi nampa lift tunaenda. Lakini siku na siku nashangaa, napita mjini namuona amevaa kofia nyeupe. Nguo nyeupe anapita. Nikawa na hamu ya kusimama niongee naye, lakini nikawa nimemwona tayari napita nikamwona. Lakini siku ya pili niliporudi nikamwona, ilibidi niweke pembeni. Nikamuuliza, hebu niambie mwenzako, wewe kila siku hapa hiki, wewe unavaa kawaida unaenda zako mahakamani. Leo hii umepata hii kofia wapi tena umekuwa huku? Akasema, wewe ndugu yangu, wewe achana na maneno yako bwana, wewe nenda bwana. Nikaondoka. Siku nyingine nilipokutana nikamuuliza, sasa umepewa wewe ni askari, ni traffic. Hizi sheria za usalama barabarani umezisoma lini? Basi nitaenda tu. Lakini yuko wapi? Barabarani, na anasimamisha watu na anakamata. Tena siku hizi yuko na nani ile mashine yetu ile. Sawa. Sasa unawapigaje faini? Maana inafika mahali ambapo hata kama mtu hakuwa na kosa ambayo ilikuwa ni kupigwa faini, analimwa faini. Na ni lazima ufike mahali ambapo ujue ni wapi unastahili kupigwa faini na ni wapi ambapo hustahili kupigwa faini na kwa kosa lipi. Barabarani tutajifunza alama zile zitatusaidia pia kujua ni wapi, mahali gani ambapo ukiwa askari akisimama anatakiwa kupige faini. Kuna sehemu ambapo anatakiwa mtu akupe onyo tu ili ujue kwamba hapa nilikosea. Ni alama ipi? Tutajifunza. Tunazo alama hapo 178, lakini kuna alama ambazo zimeongezeka pia. Kwa hiyo tutazijadili zote kwa pamoja. Naona kama dakika zetu zimeenda, lakini tumalizie hapa. Anasema ili kazi hii ionekane muhimu na ya kuheshimika mbele ya watu, ni muhimu mambo kadhaa yazingatiwe na madereva, yakiwemo: moja, tabia njema, kauli nzuri na tabasamu zisizoisha. Sasa mama, nikija kwenye gari yako pale umenipakiza, wewe ulikuwa unaendesha gari lako mwenyewe, lakini umeamua kunipa lift, aidha tunaenda Mwanza au tunaenda Nzega, au umeamua hata kama ukulipakiza tu kwa lift, tuseme ni sehemu ya familia, lakini umeamua sasa unaendesha gari lako pale, wewe umenuna tu. Sisi ni familia yako, si ndio? Ili tunafika mahali tunaogopa hata kukusemesha, kwa sababu tunajiuliza ni kwa nini umenuna.
Yaani kilichokufanya mpaka unaendesha gari umenuna umekasirika ni kitu gani? Kwa hiyo hapa kitaalamu unashauriwa unapokuwa ndani ya gari ni vyema tabia yako iwe njema. Tabia njema tutaijuaje? Imetokea bahati mbaya mtu amekatiza barabarani ghafla, hapo unasimama ukumgonga, lakini umesimama. Sasa unashusha kioo kwanza. Kisha shusha bwana, sasa unaanza kupromosha matusi. Watu wanakuangalia. Yaani hata kama watu walikuwa wanakuheshimu wakikusikia unapotukana na huko barabarani na huko unajua kwamba fani ulionayo ile sasa umekaa ndani ya ofisi ambayo tunasema ni tulivu. Tena nafikiri hata nyinyi wenyewe huwa ni mashahidi, ile ofisi imekamilika. Si unaona mara nyingi tukiwa magari mazuri huwa tunapandisha vioo. Hatutaki vumbi wala hatutaki usumbufu, si ndio? Ofisi imetulia, alafu unatoa matusi nje. Yaani ile heshima yako iliyokuwepo mle ndani yote watu wanaitoa. Wanabaki wanakuona tu nasema, yaani watu wengine bwana haki ni zao. Yaani mtu kama anafikia tu mpaka kutoa matusi ya namna hii barabarani, je, akiwa nyumbani kwake inakuwaje? Kwa hiyo heshima yako inafanya nini? Inapotea. Kwa hiyo ni vyema turudishe heshima zetu kwa kujilinda wenyewe. Fika mahali tu ujicontrol, useme ah, hapana, hapa ni basi. Imeshatokea kwa sababu sikumgonga, mimi niendelee na nini? Safari. Lakini kama unaweza kutoa elimu, ni vyema ukafika mahali ukamuita kama anaweza kuja. Umueleweshe, kwa sababu uzuri ndio maana ya kusoma. Leo hapo unasoma wewe unajua sheria za usalama barabarani zitakusaidia. Mueleweshe, mwambie hiki ulichokifanya sio sahihi, ukifanya hivi madhara yake ni nini, ili aweze kujua. Akishatambua basi wewe unakuwa umesaidia jamii. Lakini ukimtukana tu anaondoka na matusi tu kwamba umemtukana, na akikunoti siku nyingine akikuona tu anakuogopa, kwa sababu anaogopa aidha unaweza kumkumbuka ukamtukana. Sasa kama umempa elimu, ile elimu na yeye siku nyingine ataitoa kwa mtu mwingine, ili itakuwa imeleta faida kubwa zaidi. Kwa hiyo tabia njema na kauli nzuri ni silaha pia kwa dereva. Lakini B yake anasema utunzaji wa gari kiufundi, kiusafi na kiutendaji. Utunzaji wa gari kiufundi, kiusafi na kiutendaji. Jamani, hapa ndio huwa kwa muhimu sana. Hapa sisi kitaalamu tunasema unapoitunza gari lako, ukilifanya gari lako kuwa safi wakati wote, unaliongezea thamani. Yaani hata kama ina miaka 10 na au ina miaka 20, lakini kila siku gari lako linaonekana kwamba liko safi, unaliongezea thamani. Siku ukitaka kuliuza, hata wanaokuja kulinunua gari huwa wanasema, wana tabia tu moja, wanasema bwana, yule jamaa anauza ile gari anapoipenda mimi, ile gari itakuwa nzima, yaani ile gari bado mpya. Kumbe wewe umetumia miaka mingapi? 20. Unasema gari imechoka, lakini wenzako kwa sababu wanaiona kila siku inang'aa, wanasema hii gari, yaani ile gari ameitunza. Hata wanaokusaidia kutafuta wateja watakusaidia kwa urahisi, kwa sababu wanasema hiyo gari imetunzwa kila siku, yaani hiyo gari iko vizuri sana. Yule jamaa kama anauza hiyo gari, kila mtu anashangaa. Lakini habari gani kama gari yako umeiacha ni chafu tu muda wote? Hata kama ilikuwa jipya linaonekana chakavu. Kwa hiyo thamani yake inazidi kufanya nini? Kushuka kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Lakini pia kiufundi lazima tuhakikishe kwamba matengenezo madogo madogo yale tunayafanya. Tutafanyaje matengenezo madogo madogo? Ni lazima tulijue gari. Hilo tutajifunza kwenye somo lile la kulijua gari lako, ili uweze kujua vitu ambavyo ni muhimu sana wewe ambavyo unaweza kufanyia matengenezo kwenye gari yako. Lakini C anasema uendeshaji mzuri unaozingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Nilizungumza pale.